Entertainment Film present to you Tunu the Deadline, Deadline. Directed by Robert Kijanga aka Tanza, ni yule yule aliye direct movie ya Minza na nyingine kadhaa. Special appearance katika movie hii ya Tunu ni kijana machachari anayekuja kwa kasi ya kimbunga, kasi ya ajabu kwa ajili ya kumfunika marehemu Steven Charles Kanumba, Clayton Joseph Ntanga almaarufu Rocky the Great. No one like him but someone try to compare with him. Yes, Tunu the Deadline, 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 Deadline. Vifo vimetawala kijijini, hakuna anayejua ni nani anaua, nani anasababisha mauaji hayo. Mtu wa kwanza kupokea vifo vikali katika maisha yake ni Tunu. James Chana Tunu alishuhudia ni nani aliyemuua, aliwaua ndugu zake. Fuatilia movie ya Tunu the Deadline, mstari wa kifo, iliyotungwa stori hii na ndugu yako wa siku zote Robert Kijanga aka Tanza. Familia ya Kijanga ile ile inarudi tena. Nel Vision, Nel Kijanga amekaa nyuma ya kamera kama kawaida, kaka yake Robert Kijanga akikaa nyuma ya kamera as director wa wasanii. Lakini mashine imekamatiwa na yeye mwenyewe Nel Vision akishirikiana kidogo na Clayton Joseph Ntanga, naye anayekuja kwa kasi ya kimbunga katika kudirect movie na kushoot pia. Tunu, nini kimemsibu? Mauaji, kijiji chote kimelindima vilio, misiba kila wakati. Tunu, watu wamehangaika kijiji kizima. Nini Tunu kimemsibu? Masikini Tunu. Tunu analia, anahuzunika. Tunu anapata maumivu makubwa maishani mwake. Je, nani wa kutuliza songo mbingo hili?
Masuala ya sanda hapa.
Nani atakayetuliza swala
Kwani michango ilichangishwa imepatikana shilingi ngapi?
Mpaka shilingi 30,000 tu.
hili?
Na bado kuna wengine hawajafika, maana bado hajatimia kabisa hapo.
Je, ni nani? Mimi na wewe hatufahamu, lakini tujaribu kuitafuta movie
Kina mzee nani hajafika, kina mama.
Nimeshaambia mzee Mao, amesema atatoa shilingi 40,000 peke yake.
hii Tunu mstari wa kifo,
Mzee Mao.
Kwa hiyo nisimwandike.
Tunu the Deadline.
Ah, ina haja ya kuandika, mwandike mzee Mao.
Vijana machachari wanayekuja kwa moto wa kimbunga wakimshirikisha Rocky the Great ndani ya nyumba, wanakuja kukuelekeza rasmi ni nani aliyemaliza songo mbingo hilo.
Yaani pesa zimefika kwa wanakijiji wote. Maana hapa ujio wa watu ni wachache, yani at least hata kina mama kule wako wengi, lakini kwa sisi huko wanaume tumekuwa wachache, wazee hawapo.
Tunu the Deadline, Tunu the Deadline.
Yaani kijiji kwenye ushirikiano kwenye matatizo sijui kwa nini inakuwa wazito.
Huu ni moto wa kimbunga.
Ah, sijajua kwani kuzika.
African Entertainment tena, japokuwa wanasema hatufiki, ila tutafika.
Hapa natoka hapa kwa sababu ingia kaburini, maana tunachukua mwili wa marehemu tunapita nao huko makaburini. Hatuwezi kuchelewesha saa 7 muda wa kuzika tunazika saa 7 hiyo. Au unasemaje?
Japokuwa wanasema hatuwezi, ila tunaweza.
Ni kweli.
Waache watangulie, wao ni mavampire. This is the zombie speed. Huu ni mwendo wa kizombi, taratibu tunakuja. Mliotangulia kaeni vizuri sasa. Vijana wanakuja kwa kasi ya ajabu sana. Tunu mstari wa kifo, Tunu mstari wa kifo. Usikose nakala yako. Coming soon, coming soon, katika kila duka pale Kariakoo na Tanzania nzima utaipata Tunu mstari wa kifo, Tunu the Deadline. Kwa nini Tunu the Deadline? Kwa nini Tunu analia? Analia kwa uchungu.